Kipaimara na komunio ulipokea ukiwa na umri gani?
Tumezaliwa katika familia ambayo ni ya mchanganyiko wa dini, kwa maana baba alikuwa ni Mkristo, mama alikuwa ni Muislamu. Sasa baba kule baada ya kutupeleka maeneo yake anayoishi kule, ikawa ametuingiza moja kwa moja kanisani.
Baba alijua kama umesilimu?
Naam. Baba alijua.
Alifahamu? Alilichukuliaje swala?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tofauti na watu wengine au Wakristo wengine wakijua mtoto wao amechukua hatua fulani kama sio kubadilisha dini wanakuwa wakali.
Naam.
Kwa hiyo wao wanauelewa wao kwamba mtoto akifikisha miaka 18 huko 10 na ngapi anakuwa huru kuchagua anachokitaka.
Katika safari yako yote ni jambo gani ambalo hutolisahau?
Ni hii safari ya kuupata Uislamu kwa kweli. Yaani siwezi nikasahau wala nikaa nimekata, yani nimesikitika, bali na masikitiko kwamba nimeingia sehemu ambayo sio. La, ni sehemu nzuri. Uislamu mashallah nimeupenda alhamdulillah. Kwa hiyo sina masikitiko wala sina majuto ya kwamba labda nimepoteza muda mwingi. Nafurahi ni kwamba nipo katika Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana kwenye podcast yako pendwa ya Ncha Kali. Mimi naitwa Rajab Msami. Nikumbushe tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms zote za podcast ikiwemo Google Podcast, Spotify na nyinginezo nyingi. Kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Lakini kama ungependa kufuatilia podcast zetu kwa kuzitazama, unaweza kufanya hivyo kupitia katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hilo hilo la ADPlus Swahili. Na ni ada yetu huwa tunakuwa na mgeni katika podcast, mgeni ambaye tunafanya naye mazungumzo ambayo tunaamini wewe unayoyafuatilia mazungumzo haya yatakunufaisha kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikusihi sana tuwe sambamba katika kufuatilia mazungumzo haya. Leo tunaye shekh wetu, si mwingine ni Sheikh Salim Shams. Sheikh Shams, karibu sana katika Ncha Kali Podcast.
Asante sana.
Nafahamu ndio mara ya kwanza unashiriki katika podcast yetu hii.
Ni kweli kabisa. Sahihi.
Tuombe Allah ajalie mazungumzo yetu haya tutakayoyafanya yawanufaishe wanaotutazama, lakini ajalie yawe katika mizani ya mema yetu.
Inshallah. Amin, amin, inshallah.
Sheikh, kama nilivyokutambulisha, Sheikh Salim Shams maarufu kwa kadiri Allah alivyojalia watu wanavyokufahamu, lakini kubwa kofia ambazo watu wamekuwa kufahamu nazo, wamekufahamu kama dai kwa maana ya mlinganiaji, lakini shekhe, mwalimu na kofia nyinginezo kama hizo.
Ndio. Alhamdulillah. Sahihi.
Hayo ni katika yale ambayo tunakufahamu nayo.
Alhamdulillah. Ni kweli kabisa.
Kama kuna lolote ambalo hatukufahamu na liko katika wasifu wako unashughulika nalo, ni miongoni mwa mambo unayofanya katika shughuli zako, basi nikupe fursa hii uweze kututambulisha mimi, lakini watazamaji ambao wanatutazama na wasikilizaji ambao wanatusikiliza. Sheikh Salim Shams anahusika na nini haswa, kabla hatujaanza kuzungumza kile ambacho tumekusudia kufanya mazungumzo?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatami Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu yangu Msami, asante sana kwa kunikaribisha katika kipindi hiki chako kizuri ambacho hata mimi nimekuwa mara nyingine nikikifuatilia, na mashallah ni kipindi ambacho ni minajili ya kuelimisha umma kuhusiana na kadhia mbalimbali ambazo zinahusu mashaka zetu, wanachuoni zetu, wasomi wetu mbalimbali, kuweza kuwafahamisha wasikilizaji na watazamaji katika maisha yao pengine ya kila siku.
Karibu sana. Na. Na.
Mimi kwa sasa hivi si baada ya kuwa ni ustazi, ni shekhe, kazi zilizokuwa nikifanya kufundisha tu dini, baada ya kuisomea dini ya Uislamu kwa kiwango kikubwa, kisio kikubwa sana, kiasi fulani ambacho ni alhamdulillah ni cha kuondoa kuonekana kutokuwa mjinga.
Na. Masha. Masha.
Kwa hiyo nimefanya kazi sana kufundisha madrasa watoto wadogo, baadaye nilikuwa ni dai katika misikiti, mihadhara mbalimbali, khutba za Ijumaa, na kwa sasa hivi nimeajiriwa katika moja ya kampuni inayozalisha, inachakata nyama, iko maeneo ya Kibaha, maeneo ya Soga kule.
Na. Masha.
Ni iko chini ya ndugu zetu wa Somali.
Mashallah.
Kwa hiyo wanafanya kazi ya kununua wanyama, alafu pale ni kiwandani tunawachakata, maana yake tunachinja, alafu wanatengenezwa wanawekwa katika maboksi, wengine wanapakiwa katika makontena wakiwa ni kakas, maana ni nyama tu baada ya kuwa imeshatolewa ngozi, miguu na kila kitu, imebaki ile nyama ya ndani. Kwa hiyo tunasafirisha katika nchi mbalimbali za nje. Kwa hiyo pale mimi nipo kama ni supervisor wa kitengo cha halal.
Mashallah.
Kitengo ambacho kinasimamia ndio ubora kuanzia mwanzo wa mnyama anapoingia mpaka kuweza kuchinjwa katika taratibu za Kiislamu na kisha kuweza kusafirishwa nchi za nje. Mpaka sasa hivi ndio niko pale, na siku moja moja ndio nikirudi huko napata nafasi ya kuwa ni kufanya kazi zangu za dawa vile vile.
Mashallah. Ya kuja kufanya shughuli za dawa.
Alhamdulillah. Naam.
Kwa ufupi sana kuhusiana na hicho kitengo ambacho unafanyia pale, umesema kinazingatia ubora kwenye upande wa halal.
Sahihi kabisa.
Mtu akisikia ubora kwenye upande wa halal, watu pengine utaratibu huo wa kupata nyama katika utaratibu huo kwa sisi wenyeji wa Tanzania, Afrika Mashariki, sio utaratibu ambao tunautumia sana, kwa maana kununua nyama ambayo kwenye maboksi au kwenye makontena ikiwa tayari packet.
Sahihi.
Mara nyingi tunanunua nyama ambazo zinatoka katika machinjio ya kawaida kwenda katika mfumo wa buchani na vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
Mtu akisikia halal, udhibiti ubora wa halal katika mazingira kama hayo ya wanyama, nyama yenyewe, mchakato kutoka kwenye mnyama kwenda mpaka katika kitoweo, hapa inakuwa inagusa maeneo gani hasa?
Ndio. Mashallah, alhamdulillah, Sheikh Hamsam, hakika Uislamu ni dini ambayo ni ya kimataifa, ni dini ambayo ninazingatia usalama na usafi na ubora. Kitu ambacho mimi mwenyewe kimenisisimua ni kwamba tumekuta kuna kitu kinaitwa International Standard of Organization, yani ISO. Kwa maana hii wanasema ni utaratibu au nidhamu ambayo imewekwa kimataifa kuweza kuwa na bidhaa ambazo ni bora kulingana na kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo international hii standard maana yake wanakusudia si tu katika nyama bali katika bidhaa zote zinazozalishwa katika sehemu mbalimbali ulimwenguni, wanasimamia ubora wake.
Naam.
Kwa hiyo nchi nyingi za Ulaya, ukiachilia mbali za kwetu maskini, tunaishi bado katika hali ya duni na maisha ya kutabirika tu, ya kutegemea kuishi kwa kupumua na nini, lakini wenzetu wanazingatia afya na uzima wa wanadamu kwa kiwango kikubwa.
Naam.
Sasa kwa sambamba hiyo basi tumekuta kwamba Uislamu katika hizo taratibu ambazo zimewekwa na si wazungu, sio Waislamu tu wameweka, bali zimewekwa pia na hao wasomi wa mambo ya kisayansi, kibiolojia na usalama wa vyakula, wameweka hizo taratibu katika hizo standardi zao kwamba chakula kinatakiwa kiwe hivi. Kwa hiyo utakuta kwamba yani si tu tunasema ni nyama, tunasema hata hizi bites, yani vitafunwa, mboga mboga, bidhaa haswa vyakula hivi ambavyo vinatakiwa kuwa katika hali ya usalama wa hali ya juu. Kwa hiyo vimewekewa hivyo viwango vya kimataifa kuweza kumpa mtumiaji awe katika hali ya usalama na amani, afya yake, kuzingatia afya.
Okay.
Kwa hiyo mashallah, kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo ni ya kimaumbile, ambayo imezingatia sana usalama wa afya ya mwanadamu, katika miongoni zile makasidi sharia ni afya ya mwanadamu, kutunza afya yake, akili yake, dini yake na mazingira yake yote.
Naam. Naam.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo ndio umesimamia sana Uislamu ni hivi vyakula. Kwa hiyo utakuta nchi nyingi za Ulaya hivi sasa, na tunasoma hizo habari tunazisikia kwamba watu wengi sasa wanakimbilia katika maduka ambayo yana nembo ya halal. Ya vyakula madukani, kwenye mabucha sasa kama hivi, masupermarket, watu wanakwenda wanaangalia ile nembo ya halali ipo. Kwa hiyo kumbe maana yake nini? Wanajua kwamba wamesoma sasa watu hao, wamezingatia kwamba Uislamu katika kutengeneza bidhaa wanaangalia usalama.
Naam.
Pale kwa mfano sasa sisi tunashughulika na nyama. Kwa hiyo mnyama tunahakikisha kwanza amekuja akiwa katika afya yake nzuri kabisa. Hata kama pengine ni suffocated, pengine amekuwa amekandamizwa sana baadhi ya wanyama wenzie, lakini anakuja na afya yake, kwa sababu tunao madaktari ambao wanafanya ile antemortem inspection kabla ya kuingia ndani, ambao na sisi sasa tunakuwa tunawapokea pale, tuhakikisha ni mzima, hajafa kabisa.
Naam. Okay. Okay.
Kwa hiyo anaingia pale ndani aliyakuwa ni mnyama mzima, hilo la kwanza. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim anatubainishia kwa kusema kwamba nini, hurrimat alaykumul maitatu wadam wa lahmul khinziri, mpaka mwisho wa aya.
Sallallahu
Kwa maana mmeharamishiwa kwenu ninyi umma wa Muhammad na watu wote, kwa maana yake kwamba mmeharamishiwa almaita, kwa maana yake mnyama aliyekwisha kufa. Mnyama kama mbuzi au ng'ombe ni halali, lakini akifa mwenyewe katika zizi au njiani umemkuta ashakufa au amegongwa na gari alafu akawa amekwisha kufa, huyu ni haram. Wadam, Manake na damu ya hao wanyama ni haramu. Kwa hiyo pale sisi tukishachinja damu yote inamwagwa, wala hawapewi watu kwa sababu ya kibiashara.
Hamna kisusio.
Wengine nasikia wanaita ni kisusio ambacho watu wanachanganya na maziwa, sijui kama Wachaga kule wa jamaa zetu na wanakunywa, na Wamasai wananyonya kabisa, wengine wananyonya damu ya mnyama wakitarajia kwamba inawapatia nguvu na afya, kumbe ni maradhi.
Naam. Naam.
Walahmul khinziri, na nyama ya nguruwe na wengine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea katika aya hiyo.
Naam.
Kwa hiyo unakuta kwamba tayari hata hiyo international standard ya kimataifa yenyewe hiyo wanakataza mnyama akishakufa mwenyewe, basi huyu mnyama hatakiwi tena kutumika katika afya ya mwanadamu. Walhamdulillah. Kwa hiyo kwa kuwa Uislamu umesema hivi na hizi vigezo vipo katika hizo taratibu ambazo tunazitumia pale, hata pale kiwandani tunao wafanyakazi ambao si Waislamu, ni watu ma quality control manager au ma quality control QC tunawaita, ambao wengine si Waislamu. Kwa hiyo nimejaribu kuwauliza kwamba ni kwa nini mnyama akishakufa mwenyewe pengine hafai kuliwa. Anasema ni kweli kabisa hicho kitu, yani kiutaalamu na sisi tunasoma mashuleni ni kwamba mnyama akifa damu ikiwa ndani ya mwili wake, maanake mnyama akifa ile damu inakuwa haitoki, maana inakuwa mle ndani katika mishipa. Kwa hiyo anasema yule mnyama ukimchukua, ukimchinja, ukamtoa ngozi vizuri, hata nyama yake ikabaki peke yake, ukimuingiza sasa katika kwenda kufanyia biashara, kutaka kumla, unakuta ana rangi tofauti ambayo sio ile ya standard ambayo ni bora, na ladha inapotea kabisa. Kwa hiyo anakuwa katika hali ambayo sio ya usalama kiafya. Wanasema hivyo kabisa. Kwa hiyo alhamdulillah ni kwamba kile kitengo tunazungumzia hivyo pamoja na katika wakati wa kuchinja, kwa sababu kama Uislamu ndio unasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anapotaka mmoja wenu kuchinja basi anoe vizuri kisu chake. Inna Allaha kataba ala kulli shay'in ihsanan, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiandikia kila kitu kufanyiwa wema. Fa idha dhabhtum fa ahsinu dhabh, basi mnapochinja chinjeni vizuri.
Ni kwa
Maana ndio tunaambia tuchinje, na waliyuhida ahadukum shafratahu, na akinoe vizuri mmoja wenu kisu chake. Na ndio pale pako wanakuja kutufanyia ukaguzi, hata watu ambao mataifa mengine sio ya Kiislamu wanakuja kwamba kuhakikisha kile kisu ni kikali.
Naam.
Hata sisi siku moja tulipokuwa katika kuchinja, ilikuwa hatujui utaalamu gani wanaotumia kupima ukali wa kisu. Alikuja mwana mmoja na karatasi hii ya karatasi pano ya kwenye nani, akawa anakata ile karatasi kwa kutumia kisu. Alhamdulillah kwa tumefaulu kwamba kile kisu kweli kikawa kinakata kama kiwembe. Kwa hiyo maana yake kile kisu kinapokuwa kikali, basi unampa starehe mnyama wako. Waliyuriha ahadukum dhabihatahu, na amstareheshe mmoja wenu mnyama wake. Wanasema katika utaalamu huo kwamba mnyama hatakiwi kuchinjwa kwa haraka anapofika tu pale kwenye kiwandani, anatakiwa apumzishwe, anywe maji, apoe kwanza ndio achinjwe. Wanasema ndio nyama inakuwa ni bora. Na ndio Mtume akasema waliyuriha ahadukum dhabihatahu, amstareheshe mmoja wenu mnyama wake. Kwa hiyo mashallah, alhamdulillah, ni kitengo ambacho ni sehemu katika mafundisho ya tuliyosoma ambayo ndio hayo tunayokuta tunayafanya katika practical ndani ya kiwanda chetu. Alhamdulillah.
Mashallah, shukran sana kwa maelezo hayo. Nadhani itakuwa ni faida kwa watu ambao walikuwa wafahamu kuhusiana na kitengo hicho cha halal, maana tumekuwa tukiona nembo mbalimbali za kwenye bidhaa zimeandikwa halal, halal, halal na vitu kama hivyo.
Alhamdulillah. Sahihi kabisa. Sahihi, naam.
Hayo ndiyo majukumu ambayo unayafanya hivi sasa kama ambavyo umetueleza.
Naam, naam.
Twende sasa katika kiini cha mazungumzo yetu hasa.
Inshallah.
Tuangazie kwa sababu tunaamini mpaka umefika hapo kuna hatua umepita, hauja kurupuka tu na kujikuta ulipofika.
Kweli.
Kuna misemo maarufu ya Kiswahili inasema mabonde na milima. Watu kwenye safari nyingi watu wanasema tumepita kwenye mabonde
Ukimwona nyani amekuwa mzee basi ujue mingi.
amekwepa mishale mingi. Bila shaka halikadhalika kwako pia itakuwa ni hivyo.
Kuna mishale zimepitia lao.
Twende tukaitazame historia yako na safari yako kwa ujumla, Sheikh Salim, kuanzia ulipotoka mpaka kufika hapa kiasi cha kuweza kuwa Sheikh Salim ambaye tuko naye leo, Sheikh Salim ambaye ameweza kuaminiwa na kuweza kupewa jukumu kama hilo la kushughulikia katika upande huo wa halal katika kiwanda hicho cha nyama.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa kweli ni hivyo, historia inaanzia mbali kidogo. Tangu hiyo miaka ya 70 huko nyuma nyuma, 70 na tulipozaliwa, ni kwamba sisi tumezaliwa katika familia ambayo ni ya mchanganyiko wa dini, kwa maana baba alikuwa ni Mkristo, mama alikuwa ni Muislamu.
Naam.
Kwa bahati mbaya ni kutokana na kule kutokufahamu tu dini na mazingira, bala sisi kwa tumesoma sasa tukajua kwamba kulikuwa kumetokea kosa. Mama alidaiwa na mzee, kwa hiyo akawa amemchukua bila hata ya ridhaa ya mama yake ambaye ni bibi yetu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo akawa ameolewa na huyu baba, na baba alikuwa ni mwalimu na maeneo ya Mpwapwa huko na Dodoma hiyo. Kwa hiyo wakachukua na kule kipindi hicho inavyosemekana, tutakuja kupewa story baadaye. Kisha baadaye ndio mama alirudi tena Arusha. Baada ya kuzaliwa Dar es Salaam tulikwenda Arusha, na ndio mama akawa ametulea pale mpaka kusoma soma pale masomo ya primary hizi na nini.
Arusha.
Lakini matokeo baadaye tena ikatokea kwa sababu mama bibi yetu maana yake mzaa mama hakuridhika na ile ndoa. Kwa hiyo alikuwa ni mkali kwa mama. Kwa hiyo akawa mwisho wa siku mama akaona bora baba naye akawa amefanya visa vingi vingi inavyosemekana kwa mama, matokeo yake ikawa amebidi waachane. Lakini katika kule kuachana sasa baba ndio akatuchukua sisi na ndugu zangu wengine
Hakuwa katika kuachana kule nyinyi mkaenda ubabani.
tukaenda ubabani. Sasa baba kule baada ya kutupeleka maeneo yake anayoishi kule, ikawa ametuingiza moja kwa moja kanisani. Unaona, kwa hiyo mama akawa hana sauti, unajua tena nguvu ya mwanamume. Kwa hiyo tumeingizwa kanisani, tukasoma sasa masomo ya kanisani, kanisa Katoliki, Roman Catholics. Kwa hiyo tukawa tumesoma masomo mpaka kupata komunio ya kwanza, kipaimara, unaona, na masomo ya kusoma vitabu vyao, sijui katekismu vitu gani, na kufanya ibada zao kwa ujumla wake.
Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeendelea na masomo yetu ya sekondari mpaka kumaliza. Lakini kama nikiwa kipindi bado sijamaliza sekondari, tayari baadhi ya ndugu zangu ambao walikuwa ni wakubwa, mimi ni wa mwisho kwa familia ya watu watano. Kwa hiyo wale wakubwa wote wakawa wameshaingia masomoni, wako sekondari. Alafu sasa wao wakawa wamebahatika kutoka kule katika masomo yao, wakaenda kwa mama.
Hao walibahatika kule walipomaliza masomo sasa wakarudi kwa mama.
Walikimbilia kwa mama. Hawakurudi kwa baba. Mama akawa amepokea kule, sasa wameshakuwa ni wakubwa na wakasilimu. Maana yake tena wakasilimu wakarudi tena katika Uislamu, na alhamdulillah kwa tumerudi katika asili.
Kwenye Uislamu.
Kwa hiyo na sisi huku vile vile tulikuwa tumebaki mimi na dada yangu mmoja, tukawa tumebaki na mzee bado tunaendelea na masomo, na baadaye na sisi tukawa tumemaliza masomo tukakimbilia kwa mama.
Na nyinyi mlipomaliza wote mkakimbilia kwa mama.
Tukakimbilia kwa mama maskini. Yaani baba ndio hivyo alibaki peke yake. Ni masikitiko, lakini kutokana na kwamba ni kwamba hata hivyo bado alikuwa ni hali yake ni duni na ukorofi fulani fulani, tukawa tunaona mazingira sana watoto wanapenda sana kwa mama, na wakati mama alikuwa anakuja anatuletea vitu vizuri na nini.
Kwa mkaona kule ndo.
Mama atakuwa ni bora kukaa na mama zaidi kuliko baba. Kwa hiyo alhamdulillah tumekwenda kwa mama kule tena sisi alhamdulillah tukawa tumesilimu.
Naam.
Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, familia watoto wote wote watano tukawa tumesilimu. Huku nyuma baba huko alioa mke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo alipooa mke mwingine, na kuna mmoja katika mabinti za huyo mke mwingine wa baba, huyo binti mwingine alipokuja alikuja Dar es Salaam akawa amesilimu.
Masha.
Kwa hiyo mashallah alhamdulillah. Baada ya hivyo, baada ya kuwa nimemaliza form 4 tukapata nafasi ya kuja Dar es Salaam. Mama alikuwa tena ameolewa huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tumekaa kwa mama, na baadaye ndio tukawa sasa katika ile fikra kwamba ushamaliza masomo sasa ufanye kazi. Kwa hiyo mimi lengo langu na nia yangu kubwa ilikuwa sasa nianze kazi kwa ajili ya kutafuta sasa maisha, pengine nioe, nifanye namna hiyo. Miaka ya 90 huko. Sasa bahati nzuri nasema kwa sababu alhamdulillah ndio ambayo iliniongezea chachu ya kuweza kuendelea kusoma Uislamu, ni kwamba shemeji yangu, mume wa dada yetu wa kwanza, alitupokea vizuri na yeye aliponiona katika hali iliyokuwa bado ni mdogo, akaniambia, ndugu yangu, shemeji yangu, inabidi wewe sasa usome dini. Masala ya kazi na nini kwanza acha. Kuoa utafikiria baadaye, lakini sasa hivi soma kwanza dini.
Soma kwanza.
Ukiona ndugu zako wote hawajui dini na wanasoma hapa kwa wengine kwa kujitahidi, lakini wewe ukienda ukisoma vizuri, Allah akikujalia ukienda mpaka nje, ukirudi itakuwa ni tunda zuri ambalo litakuwa lenye faida katika jamii yako. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, fikra nzuri, na mimi ngoja kwa kweli nianze kusoma. Na akaniambia hamna shida yoyote, chakula, kulala, hapa hapa utakaa. Mashallah.
Ya ambayo ilikuwa ni Dar es Salaam sasa.
Ambayo sasa ilikuwa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo moja kwa moja akaniunganisha katika chuo cha Markaz, wanaita ni tawi la Azhar, liko pale nani uwanja wa Taifa Chang'ombe.
Chang'ombe. Chang'ombe.
Pale wanayo Markaz ambayo ni kwa ajili ya mustawa wa chini.
Mm.
Tulianza pale, kwa hiyo mimi nikaanza mwaka wa kwanza.
Mm.
Tukaanza pale mwaka wa kwanza kwa maana tahadhuri alif wanaita.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nasoma pale tahadhuri alif, na nikitoka pale naenda chuoni madrasa.
Mm.
Naenda kwa watoto wadogo kabisa. Kwa sababu nianza alif kabisa, kwa sababu tangu nimesilimu kule, lakini sikuwahi kusoma kabisa dini kipindi hicho.
Kumaliza kutoka kwa baba mpaka kusilimu, ilikuwa yani ulikuwa na umri gani wakati unafanya?
Ndio hiyo miaka 17, 18 tena.
Maanake form 4.
Form 4 hiyo.
Ulivyomaliza form 4 ndo unarudi.
Ndo narudi na kuja Dar es Salaam.
Maanake sasa ulisilimu sasa baada ya kumaliza form 4.
Hapana, nikiwa form 2 nakumbuka.
Mm.
Ehe, kwa hiyo nimesoma form 3 na form 4 nikiwa ni Muislamu, lakini sikusoma nikiwa bado kwa baba, lakini boarding school.
Mm. Kwa baba.
Tulikuwa shule moja inaitwa
Mm. Baba alikuwa tayari ameshapata taarifa za kusilimu kwako?
Alshapata.
Naam, kwenye yani mpaka unamaliza form 4 ndio ukaja kusilimu au ilikuwaje?
Ilikuwa kabla, ilikuwa ni nikiwa form 2 nakumbuka ndio kipindi ambacho tulisilimu.
Mm.
Kwa hiyo form 3 na form 4 hizi nilikuwa tayari nishasilimu. Na kwa kuwa nilienda kusoma katika boarding school, shule moja inaitwa Mlama Sekondari, ipo maeneo ya Kibosho kule Moshi vijijini.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza kule nilikuwa bado sijasoma chochote. Kwa kweli nilisoma tu kidogo kidogo sana.
Baba alijua kama umesilimu?
Naam. Baba alijua.
Alifahamu? Alilichukuliaje ile swala?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, tofauti na watu wengine au Wakristo wengine wakijua mtoto wao amechukua hatua fulani kama sio kubadilisha dini wanakuwa wakali.
Naam. Mm.
Lakini mzee ni msomi alikuwa, ndio alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo wao wana uelewa wao kwamba mtoto akifikisha miaka 18 huko 10 na ngapi anakuwa huru kuchagua anachokitaka.
Mm. Ana. Mm. Mm.
Tofauti na hata Uislamu, na hiyo hairuhusiwi katika Uislamu kwamba labda kuwa huru uchague dini unayotaka, la.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao wana imani hiyo, na baadhi ya ndugu zake ambao nao ni wasome kiasi, wakawa wamemwambia basi aache mtoto ameshaamua walichoamua, wewe bado ni mzazi na utaendelea pengine kuwajua na wao watakujua, hawezi kukupotezea.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo alhamdulillah, ndo niliporudi sasa, ndo hiyo nimerudi hiyo, nimekuja Dar es Salaam, ndio akanishauri kwamba shemeji yangu ile kwamba nikasome dini.
Mm. Dar es Salaam ndio.
Kwa hiyo akaniunganisha hapo Chang'ombe, markazi Chang'ombe, ambayo nikaanza kusoma mwaka wa kwanza.
Mm. Mm.
Kuna tahadhuri alif ba mpaka mutakaddim ambayo ni miaka 7. Ya unakwenda kuanzia darasa mwaka wa kwanza mpaka miaka 7, ukimaliza pale mutakaddim, unakuwa ni safu thalith mutakaddim.
Mm.
Kwa hiyo ukimaliza pale ndio ukipata nafasi unakwenda Misri.
Mm. Mm. Okay.
Lakini kwa hiyo kipindi hicho ambacho bado nasoma pale Markaz Chang'ombe, nilikuwa nikitoka kule na kuja kuingia madrasa. Tunatoka saa 6 mchana nikija nyumbani nakula, shemeji ananiambia nenda chuoni. Kwa hiyo nikaenda madrasa. Kwa hiyo mtaani, zile za mitaani.
Mtaani sasa hapo. Mm. Ambapo ilikuwa ni wapi?
Mtaa wa Ilala pale, mtaa wa Morogoro, mtaa wa Morogoro wanaita ule pale na Pangani, na mwalimu wetu nakumbuka kina Ustaz Abdallah na Ustaz Idi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Allah sijajua hata wako wapi sasa hivi, maana baada ya kuondoka kwenda masomoni tena hata tukawa tumepotezana, lakini Allah wajalie kule walipo.
Mm. Mm. Amin.
Kwa hiyo alinipa msingi mzuri, na vile vile marehemu Sheikh wetu Uthmani, Allah mrehemu na kule aliko, masala ya lugha, unaona eh?
Amin. Amin.
Kwa hiyo alitujenga vizuri hapa chini.
Mm.
Na vile vile tukitoka tena madrasa pale kuna kwenda msikitini.
Mm.
Msikitini alikuwepo Sheikh wetu mmoja anaitwa Sheikh Yusuf Rajabu Mnenge, Allah mrehemu na ametangulia mbele ya haki na Allah msamehe huko aliko.
Mm. Shamnenge. Amin. Amin.
Alikuwa shekhe mzuri sana, na kwa kuwa alikuwa ni khiriji kutoka Madinatul Munawwara na elimu yake ilikuwa ni kitabu na sunna kwa ufahamu wa salaful umma, masha Allah.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyotujenga katika ile misingi wakati huo tunaisoma pale, moja kwa moja kuna vipengele vingi unaona kabisa kwamba Uislamu ni dini tofauti. Kwa hiyo na mimi baada ya kuwa nimekwenda kusoma tena baada ya hapo Misri, kwa sababu baada ya kumaliza pale Chang'ombe miaka hiyo miaka 7 tulifanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikiwa ni miongoni mwa wanafunzi ambao walifanikiwa kuenda kusoma Egypt.
Mm.
Ingawa kidogo kuna kahistoria kadogo hapo katikati, kuna kijana mmoja alikuwa ni msomaji mzuri wa sauti ya Qur'ani, lakini alikuwa sio mzuri sana darasani.
Mm. Naam.
Ingawa sasa sisi wengine tulikuwa kidogo vizuri darasani, tulikuwa kama wa 6 7 hivi.
Mm.
Kwa hiyo tukawa wao wanachagua watu wanne kwa ajili ya kwenda Misri. Kwa hiyo mimi nafasi yangu ikawa imekatwa, akawekwa huyu kijana ambaye ni mtajwidi, anasoma vizuri Qur'ani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaambiwa yeye ndo aende. Mimi ile nafasi, watu wakashangaa ni kwa nini Salim umekosa hiyo nafasi, alikuwa wewe ndio unatakiwa uende. Akamwambia ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejalia amepata yeye nafasi, basi mwache aende.
Mm.
Kwa hiyo katika ile maandalizi na nini, yule bwana kumbe alikuwa hana hamu ya kwenda Misri kusoma.
Mm.
Kwa hiyo alinifuata akaniambia, Sheikh, mimi naona hii nafasi sitaki. Kwa hiyo ni bora uende wewe.
Nikamwambia sawa inshallah, lakini naona wenzangu washapewa barua za kwenda kuchukua pasipoti na nini, mimi itakuwaje? Akaniambia haina shida, tutaenda kuzungumza na mudir, kama atakubali itakuwa vizuri. Nikamwambia sawa, tukaenda tukuzungumza na mudir. Akamwambia uko kweli unakubali unampa Salim nafasi yako? Akamwambia mimi na mambo mengi yangu na madrasa, ni mwalimu sijui na nini, na nyumbani kuna shughuli nafanya, kwa hiyo mwacha aende. Akaambia okay sawa. Akakatwa jina lake likawekwa jina langu.
Ukarudishwa jina lake.
Tumekaa baada ya muda fulani akanifuata tena manani. Baadaye kumbe mzazi wake amekuwa mkali. Wewe umepata nafasi ya kwenda kusoma alafu umekataa kwenda, unamwachia mtu mwingine sijui na nini, lazima uende. Kwa hiyo akawa mkali mzazi wake, mwisho wa siku akanifuata tena ndio akaniambia, bwana baba amenikuwa mkali sana, ametaka kutumfukuza hata nyumbani, ameniambia mimi lazima niende. Kwa hiyo unasemaje sasa? Nikamwambia inabidi tuende tuzungumze na mudiri tubadilishe. Basi tukaenda tena tukabadilisha. Kwa hiyo akarudi yeye tena.
Kwamba akarudi yeye tena.
Kurudishwa yeye akakaa tena, baada ya muda akaenda akanifuata kabisa, niko madrasa tunafundisha. Akaniambia bana, mimi nafasi mimi sitaki. Alimuhimu tena nikamwambia safari hii usiseme maneno matupu, uandike kabisa na barua. Kweli akaandika na akaipeleka kwa mudiri tena. Mudiri akamwambia akhir mara, yani hii ni mara ya mwisho.
Ya mwisho.
Mwache Salim ameenda khalas, sasa mafish. Basi kweli ile siku nyingine mzazi wake tena akaja anataka mpaka kaja kwa MD na kwa mudir, kawa mkali, anamwambia kwa nini unachezea nafasi?
Mudir.
Mudir akamwambia angalia na barua yake ashaandika, kwa hiyo mimi siwezi kubadilisha. Kwa hiyo ikawa nafasi ya mimi tena kuweza kupata nafasi ya kwenda kusoma Egypt.
Miss.
Kwa hiyo alhamdulillah kule nikaenda kusoma tena, kuna marhala ya thanawi miaka mitatu, miaka 4, na marhala ya jamia miaka 3. Kwa hiyo tena miaka 7 mingine.
Kwa miaka 7 tena kukutia kule.
Ikanikutia kule.
Tuangalie kabla hatujaangalia miaka 7 yako ya Egypt. Tuangalie hii miaka 7 ya Markaz Chang'ombe.
Markaz Chang'ombe nao.
Miaka 7 ambayo tayari wewe ulikuwa ni kijana ambaye unajielewa kwa sababu tayari umehitimu elimu ya sekondari, alafu umekwenda katika mazingira kwenda kuisoma dini ambayo hujasoma chochote. Kwa sababu ukifikiria kwa umri uliokuwa nao na hujasoma, kwanza wanafunzi wenzio walikuwa katika hali ile ile ambayo walikuwa nayo, kwa maana wanafunzi walikuwa wanasoma nao walikuwa ndio wameanza pale, hawakuwahi kusoma chochote au ilikuwaje?
Ilinijitahidi, ilinitumia muda mrefu sana kuwa sawa sawa na wao. Lakini kwa kuwa nilikuwa nasoma ni hali ya kuwa ni mtu mzima najitambua, hasa madrasa huko nilikuwa nakuja kumtaani, ilinichukua muda mfupi na nasema alhamdulillah kwa rehema za Allah, kwa sababu zile alif ba ta tha kuja baadaye kuunganisha alif fa ta a, hala kumbe hizi ni alphabet sasa zile tunasoma kule ABC. Kwa maana yake hizi sasa ukija ukiweka hizi alama irabu hizi inakuwa ni I, inakuwa ni B, inakuwa ni B, ina okay.
Irabu hizi,
Kwa hiyo moja kwa moja haraka sana nikawa nimeshaingia suratul Fatiha kuweza kutia irabu zile mpaka kuimaliza, kuanza kuhifadhi zile sura nyingine za juzuu amma. Kwa hiyo haraka haraka mashallah, na watu wengine nikawa nawaacha. Kwa hiyo hata baadaye nikienda kule Chang'ombe Markaz, na kwa kuwa nilikuwa nikisoma kwa Sheikh Rajab Mnenge pale na huyu mwalimu wetu wa mtaani, kwa hiyo hata lugha nikawa sasa nimekuwa ni mutafaqih, yani nimefahamu vizuri na nimekuwa ni mbora kwa namna fulani. Ndio maana hata nikawa darasani ni mbora kiasi kikubwa alhamdulillah, na sijisifu isipokuwa ni katika neema za Allah, kwamba hata darasani kuna baadhi ya kadhia, kwa sababu sasa unajua jamii, wakati mimi nasoma kwa mwanachuoni ambaye ni mtu wa sunna na maelezo yake na jinsi, yani vitu ambavyo vinaoana na mafundisho yanayofanana sasa na Mtume Muhammad, kwamba mengi katika ambayo yanafanywa na Waislamu ambao si au katika maana ya kitabu na sunna, wanakuwa na zile tabia kama za Kikristo kule. Ndio hicho kitu ambacho hata baadhi ya mashehe wenzetu huwa wanatulaumu, sema sisi tusifananishe na Ukristo. Lakini ni kwamba sisi kanisani kule tulikuwa tunafundishwa kama hivyo kwamba Christmas ni siku kuu kubwa, siku ambayo ilikuwa tunasherehekea kweli, tunavaa nguo nzuri, tunapika vyakula vizuri, tunaamini nini? Ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu alayhi salam, Nabii Isa, Yesu au tunasema ni mtoto wa Mungu kipindi hicho. Kwa hiyo tunafurahia, tunakwenda kule, tunaona sanamu zile, tunaziabudia, tunazisujudia, tunaomba, tunazibusu, unaona. Kwa hiyo kuja katika mafundisho ya Uislamu kwamba tukawa tunasoma sasa, kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku yake ya kuzaliwa ilikuwa ni tofauti, alikuwa anafunga. Okay, kwa hiyo huu ndio Uislamu. Na kule maana kwenye Ukristo ulikuwa unasherehekea. Je, katika Ukristo kwamba Yesu amezaliwa hiyo siku ya Christmas tarehe 25 Disemba ni kweli? Haipo. Ala, kumbe kule wamezusha na ndio wamepoteza jamii yao kwa kiwango hicho, na huku nako tabia kama hiyo imeingia sasa katika Uislamu. Kwa hiyo hawa Waislamu kwa kutokuelewa uchungu wa upotevu ulivyo, Wanachukua na wao. Kwa hiyo kama vile ambavyo Wakristo wanachukua hiyo Christmas kwamba ni siku yao nzuri, na Waislamu wanachukua Maulidi kama ni siku ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, inatakiwa kusherehekea, kula na kunywa. Na ndio hata baadhi katika huko kusoma kwa kuta kuna baadhi ya mashehe hao wanaosherehekea Maulidi, mmoja anasema ni Mwarabu kabisa. Anasema lau kana ahlul kitabi yahtafiluna bimaulidi nabii bimaulidi Isa alayhi salam famin babi aula bihtifali bimaulidi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhir nabiyina wa khatamun nabiyina. Kwa maana kwamba ikiwa Wakristo wao wenyewe wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu mtoto wa Mariamu, kwa nini na sisi tusisherehekee kwa aliyekuwa mbora wa viumbe ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hoja hii ni ya kiakili, lakini sasa kumbe dalili zinakataana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayosema kwamba Mtume aliulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, akasema Jumatatu ndio siku ambayo nimezaliwa na ndio siku ambayo nilipewa utume na ndio siku ambayo nimeanza kushushiwa wahai. Kwa hiyo hiyo siku naifunga kwa kuadhimisha kwamba kuzaliwa kwangu, sio kwa kusherekea. Na kwa kuona manhaji hizo, maana yake unakuta Uislamu kwa mfano unaamrisha kufuga ndevu, kwamba hii ni sunna kwa wanaume, lakini angalia huko kwetu makanisani, huko makanisani ilivyokuwa, mapadri ni lazima unyoe ndevu zote, unaona. Lakini ukiangalia culture ya Muhammad anasema khalifu liyahuda wa nasara, kwamba tofautianeni na Mayahudi na Wakristo, kwa sababu wao wananyoa ndevu, wanafuga sharubu au wananyoa zote. Khalifu liyahuda wa nasara afu lihya wa kasu shawarib, kwamba fugeni ndevu ziwe nyingi kabisa, lakini punguzeni sharubu. Unaona maana haji kama hizo. Masanamu, kwamba ilikuwa katika Uislamu unakataza kuwa na masanamu, kuabudia katika makaburi na vitu vya namna hii. Leo makaburini watu wanakwenda kuomba kwenye masanamu, na Waislamu baadhi yao wanafanya hivyo vitu. Sasa ukiangalia ile mali katika kule kusoma sasa, ala, kumbe huu ndio Uislamu sasa, kwa unamjenga mtu kuwa katika akida na tauhidi ya kumtambua Mola wake, tofauti na kule tulikokuwa. Kwamba tunaambia Yesu ni Mungu, ni mmoja, lakini amegawanyika sehemu tatu. Eti kwa sababu kama vile mwili wako kuna roho, sijui kuna kichwa, sijui kuna nyama, sijui kuna nini. La, walillahi almathalu al'a walaysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah hafanani na yote. Kwa hiyo misingi inakumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah yuko peke yake, na huyu Nabii Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Muhammad nabii wa Mwenyezi Mungu, akina Zakaria, akina Yahya mpaka akina Adam, wote hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Akili inakuwa free kabisa. Lakini ukiambiwa kwamba Yesu alikuwa ni Mungu lakini sio Mungu, alivaa akaja akawa mwanadamu, hapa mwanadamu baadaye akawa ni Mungu, maneno mengine contradiction ni nyingi kwa kweli kabisa. Kwa sababu maneno ya Yesu yanakuja kutofautiana kabisa ukija kuiangalia sasa. Ndio hapo sasa, na hata Biblia nikawa naanza kujaribu kuisoma sana kwa maneno kama vile Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, hakuna atakayekwenda kwa Baba bila kupitia kwangu mimi. Kwa maana Yesu anasema ni mpole na mnyenyekevu, maana mimi ni mnyenyekevu, na maana ndiyo maana ya Uislamu. Hakuna atakayekwenda kwa Baba bila kupitia kwangu mimi, kwa maana yupo Baba ambaye ndio Allah, ndio Mwenyezi Mungu, bila kupitia kwa Nabii Isa, kwa maana kujifunza kwake yeye, na ni katika zama zake. Kwa maana watu walitakiwa wajifunze kwa zama, katika aliyokuja nayo mafundisho yake, ili waende kwa Baba. Hayo yapo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah anamwambia Muhammad, waambie wafuasi wako kama kweli wanampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, ila akhir al-aya. Kwa hiyo unaona hivi vitu kwa hiyo vimenichangia. Ndio maana nikasema, yani mtu ambaye amesilimu baada ya kuwa katika kulishwa matango pori au ndimu hazo na nini, ukisilimu sasa unakuwa unapewa machungwa, machenza, matunda, mananasi, unaona ule utamu wake. Lakini ukiwa nje kama sio Muislamu bado utabaki katika ujahili. Kwa hiyo ni vizuri watu wakafata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Naam.
Lengo lako lilikuwa ufanye kazi.
Sahihi kabisa.
Na kukawa na safari. Tangu naanza markazi pale ulijua kwamba utahitajika kusoma miaka 7, kwa sababu kwa mtu ambaye ana mipango yake alafu umwambie achana na hii mipango, njoo hapa ukae kwanza miaka 7 uisome dini. Ulifahamu kabla au hukufahamu?
Nilifahamu kwa sababu tangu hii miaka ya kwanza ya 7 ya kwanza, 7 ya sinin kama ile Nabii Yusuf alayhi salam, kwa maana ya kwamba miaka 7 ya Chang'ombe nilifahamu, kwa sababu alinifahamisha shemeji yangu kwamba itahitajika usome mpaka umalize, na ni miaka 7, kwa sababu tayari kuna ndugu yake mmoja anasoma pale na akawa ndo alimuita kwa ajili ya kuniunganisha pale. Alinifahamisha hilo na akanifahamisha vile vile ukimaliza pale, kama ukijaliwa kwenda Misri kuna hiyo miaka mingine 7.
Na kwa ajili ya kuna 7.
Na ilikuwa ni 8 isipokuwa walipunguza katika jamia, katika jamia ikawa mitatu, ilikuwa ni minne nayo. Na huku thanawi ilikuwa ni minne. Kwa hiyo walipunguza. Kwa hiyo ikabakia ilikuwa ni 7. Kwa hiyo nilifahamu. Kwa hiyo ilikuwa iliniwia vigumu, lakini alhamdulillah namshukuru Allah kwa kuwa nilianza kupata ule utamu wa Uislamu kuanzia hizi marhala za chini kabisa, na ule ubora na kwamba dini ilivyonyoka manake. Yani nikawa nahisi kama vile kila ninapoendelea kusoma kama nimetupa katika shamba lao la matunda ya kila aina mazuri mazuri, alafu sasa unakula kwa raha yako. Sasa ikawa ile haikunipa yani kigugumizi kwamba bana nimechoka, mimi sasa hivi nataka nioe na nini, nimalize, hapana.
Au miaka 7 mingi mpaka iishe, nende 7 tena ya huko na
Nikaona hapana, nikawa ile hamu moja kwa moja. Alafu sasa hata kanisoma kwa Sheikh Mnenge pale, nikiangalia jamii ya Waislamu huko nje ilivyo, wanavyofanya mambo ambayo tunaziita sasa katika sheria ni khurafat, mambo ya uzushi katika dini hii ya Allah, watu wanajaribu kuipotosha, kuiharibu. Sasa nikawa na hamu kabisa, na jinsi Sheikh anazungumza pale nikatamani angekuwa anakuja hata Mnazi Mmoja hapa ifungwe speaker. Yaani watu wasikie, waachane na haya mambo ambayo ni kuiharibu dini.
Aongee watu wote tunawasikie.
Lakini sasa nikasema inshallah mimi mwenyewe nikisoma, Allah akiniwafikisha na nipata nafasi, na nashukuru alhamdulillah kupata media kama hizi, na tupo katika manhaji moja ya kitabu na sunna, alhamdulillah kuna kuwa huru kuweza kuitangaza dini ya Allah, na kwa sababu ni ukweli, hamna upinzani. Yaani hakuna mtu atakayebisha katika hayo unayosema ambayo ni haki na ni kweli. Kwa hiyo ni muda mfupi, ni mrefu, lakini niliuona mfupi kwa sababu ya ile hamu ya kuweza kufanya kile kitu. Naam.
Miaka 7 mingine Egypt, nje mbali na nyumbani, mazingira ukiwa ni mgeni kabisa.
Ndio. Kweli.
Miaka 7 hii kwako ilikuwaje?
Miaka 7 ilikuwa ni mifupi ni yale yale, ni kwamba baada ya kuanza sa marhala ya kule sana kule, na ndio tulijua hilo na tulijulishwa kwamba kuna tiketi mbili ya go na return, ama yani hiyo ambayo unapewa kabisa na markazi yenyewe na chuo.
Hapo ambao unapewa mwanzo.
Yani hii unapewa kama ni sponsor ile minha ambayo inakuwa ndani yake unafungishwa ticket ya kwenda na kurudi. Sasa ni mpaka umalize marhala. Kama umeanza hiyo thanawi, ula thanawi mpaka umalize thalithi thanawi, miaka 3 au sijui 4. Ukimaliza hiyo mwaka wa mwisho ule, kama utataka kuendelea sawa, lakini kama utaamua kurudi unapewa hiyo ticket urudi. Lakini ukiwa katika mwaka wa pili, wa tatu au wa nne hujamalizika, haupewi mpaka umalize.
Haupewi.
Kwa hiyo tulijua hilo. Kwa hiyo miaka hiyo ya thanawi nikaimaliza bila kurudi nyumbani. Miaka 4. Alafu ikaanza miaka mingine mitatu sasa ya jamia. Hii sasa alhamdulillah, nilipokuwa masomoni kule tulikuwa na binti mmoja ambaye tunamfundisha kule Chang'ombe Markaz, ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa karibu na dada yangu. Kwa hiyo kipindi fulani nikiwa kule mwaka wa pili nani jamia, dada yangu akaniuliza, una uwezo kurudi huku ukafanya ukaoa kabisa alafu mwisho wa siku ukaendelea na masomo yako? Kama nitarudije ndugu yangu, hali zetu za umaskini tulizokuwa nazo, tiketi bei ghali. Kwa hiyo basi fanya mpango. Ndio shemeji yangu akaniambia fanya mpango ukiweza urudi, alafu uoe, alafu urudi masomoni. Ikiwezekana kama utarudi na mkeo itakuwa vizuri, lakini kama tutaweza tutakupa urudi na mkeo. Kwa hiyo akanihamasisha namna hiyo. Kwa hiyo hiyo changamoto ikawa imepatikana kwa nusra moja ambayo ni ya kiutaalamu fulani ambayo tuliucheza.
Kipekee.
Ni kuna kijana mmoja, ni siri lakini kwa sababu ni maisha ndio yameshaendelea.
Naam.
Kuna bwana mmoja alitokea Kenya, Msomali. Kwa hiyo alikuwa amenunua ticket ya go na return. Sasa ile ticket alipoinunua aliandika kwenda na kurudi. Sasa ni hao wanafanya vile, wanakuja pale wakishafika Egypt, wengine wanafanya mipango yao, wanaelekea nchi za nje, wanafanya kama transit.
Arudi, wanaondoka.
Wanapita wanaendelea na mtafuta maisha mbele kwa mbele. Kwa hiyo wanacholenga ni kwamba akifeli ile ticket anakuwa anarudi nyumbani. Kwa hiyo yule bwana alipofika pale akawa amefanikiwa mipango ya kuendelea mbele na safari yake kutafuta maisha. Kwa hiyo akawa anauza ile tiketi ya return. Lakini sasa ukiinunua ile, wakawa watu paka wanatutisha kwamba ukijulikana ni tarhil, maana yake unapigwa moja kwa moja urudi, wewe umefanya mchezo wa ajabu, maana yake umefanya ujanja. Sasa lakini na hamu ya kurudi nyumbani vile vile. Itakuwaje? Ikabidi nikainunua ile 50,000 tu, dola 50,000. Baada ya kuinunua ile nikapanga mpango wa safari kweli, nikaenda pale, lakini sasa airport unatakiwa uonyeshe ile tiketi yake ambayo ina passport yako. Yaani sasa tiketi ina jina lake, passport ya kwangu.
Ambayo ina pasipoti? Pasipoti ya kwako.
Sasa bahati nzuri Allah katika kuweza kumsaidia tu mja wake, Allah akajalia yule bwana katika airport pale hakuangalia passport, akawa ameangalia ticket tu.
Na ulimpa vyote.
Nilimpa vyote. Kafungua tu pale ile sehemu ya passport, akagonga mihuri yake, akaangalia ticket, okay, iko okay. Akaniambia rahfen ya Ali, maana imeandikwa Ali sijui nani, akaniambia rahfen ya Ali, nikamwambia raha Tanzania, raha Kenya. Akaniambia okay sawa, mafishi mushkila. Akagonga gonga vitu vyake, akachukua karatasi zake anajua, akanipa, akanikabidhi, nikaenda huko naangalia nyuma na nikasikia we taala naitwa labda. Kwa hiyo matokeo yake alhamdulillah nikafanikiwa kutoka, nikachukua ndege
Na ile ilikuwa nakurudisha Kenya.
inarudisha Kenya. Matokeo yake nilifika Kenya pale nikachukua basi, sikajua ilikuwa zile Scandinavia, nikaja mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha likizo, lakini sababu likizo yao ni kubwa, takriban miezi 3.
Ambapo hapo likizo ya umehitimu thanawi sasa? Kabla hujajiunga na jamia au uko ushajiunga na jamia?
Nimekuwa jamia. Nishajiunga. Nishajiunga jamia mwaka wa pili nafikiri. Kwa hiyo nikapata hiyo fursa. Kwa hiyo nilikuja nyumbani mwezi ule.
Kwa maana yake ulikaa miaka 5 6 hivi.
Naam.
Alafu ndio ukarudi.
Naam, ni sahihi. Kwa hiyo ni miaka ni mizito kwa kweli, na baadhi tuwakuta kule hawajarudi kabisa, wana miaka 7, miaka 8, miaka 10, miaka 10.
Okay.
Kwa kweli watu walikuwa katika hali ngumu. Yani wanasikitika, lakini wafanyeje? Ni kwa wengine wameenda kusoma sasa, wengine mpaka wamekuwa ni wenyeji wa kule. Unaona? Ndio shida ambayo kidogo inawatatiza watu wa kule, wanafunzi wa kule. Na ndio hivyo, ni kwa sababu wengi wetu tunaondoka kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini kama ningekuwa ni hizi taasisi za Kiislamu zimejipanga vizuri, na ndio nilikuwa nazilaumu mara nyingine, lakini ndo qadara Allah ma shaa faala, qadara Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanajipanga kabisa, wanajua kwamba tuna wanafunzi fulani wako kule ambapo wakitakharaj, wakimaliza tuwachukue wale, tuwatengenezee vituo mbalimbali, huyu atakaa na mishahara itakuwa ni hii na hii.
Warudi.
Kwa hiyo wamejipanga vizuri, ingewasaidia, lakini hali ni ngumu kwa kweli ya wanafunzi.
Kwa miaka ile ambayo nyinyi mnasoma Egypt, ni changamoto gani kubwa sana ambazo zilikuwa zinawapata wanafunzi kule?
Ndio. Ni hiyo kubwa, ni hiyo ya kutokuweza kurejea nyumbani
Mpaka umalize.
mpaka umalize. Na hata ukimaliza wakati mwingine mtu anashindwa kwamba nikienda, je, nitaweza kurudi? Anaona atashindwa, kwa hiyo anaamua anaunganisha. Hiyo ndio changamoto, anaunganisha masomo.
Anaunganisha.
Maana yake alikuwa pengine thanawi, anaona aunganishe na jamia moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anamchukua miaka hiyo 14 takriban au 13 yuko mbali na familia yake. Kwa hiyo huko anaweza akapoteza vitu vingi, jamii au familia huku zingine zilikuwa zinaharibika, maana mke alikuwa mtu mwingine ameondoka ameshaoa. Kwa hiyo anapata mazingira ambayo sio rafiki na yenye kumfaa. Kwa hiyo miongoni hilo ni hilo. Lingine ni uwezo. Yani kwa mfano wanafunzi wengi wanaosoma kule hali zao za kimaisha ni dhiki kidogo. Kwa hiyo mtu unasoma minha ile sponsor ambayo unapewa mshahara, pesa unayopewa ndogo sana, kama dola 20 au 30 ilikuwa kipindi hicho. Kwa hiyo ni hela ndogo ambayo kwa mwezi ambayo labda uizuie sana, alafu mwisho wa siku uweze kununua vitabu, uweze kufanya mambo mengine huku nyumbani, pengine ukatuma pengine, au ndio hivyo ukipata nafasi likizo uje angalau waletee watu, wazazi, familia.
Kwa mwezi au
Kwa hiyo ni hali mzito, kwa sababu watu wengine kama hivyo, maana yake akirejea kurejea nyumbani, unakuta wale ambao uliwaacha ndio wameendelea na maisha yao ya kidunia, pengine wako mbali miaka 10 na kwa hiyo mtu unakuta anarudi chini sana. Hicho ndicho ambacho kinawaponza wengi, na ndio changamoto nayoiona mimi kwamba vijana wengi wamesoma kule na masomo tunayosoma ni haya. Yaani huwezi kukuta kwamba kuna masomo utafundishwa hizi khurafati kwamba maulidi ni dini, au sijui khitma ni dini, sijui kusoma Qur'ani ni ndio sheria moja kwa moja, hakuna. La, ni kwamba hivi vitu wala hakuna dalili manake. Kwa hiyo mnafundishwa elimu ya dini ya Uislamu kwa ujumla wake. Sasa wanaorudi kwa sababu maisha ni ya dhiki, wanaamua watetee hivi vitu vya batil ili kuendesha maisha yao. Kwa hiyo wanaweza kujiunga wakarudi katika ile misikiti waliotoka au vyuo walivyokuwa wanatoka kule, wanaendeleza yale mambo kwa sababu ndio yanayopatia pesa watu. Kwa sababu hii miradi ya kwenda kufanya vitu namna hii ndio watu wanapata maisha yao wanaendesha. Kwa hiyo hii ndio ambayo changamoto kubwa, watu wanashindwa kusimamia haki kwa sababu maslahi tumboni hakuna, kuna njaa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo natakiwa liangaliwe kwa makini sana, ikiwezekana kwa taasisi ambazo zinaweza kuwatengenezea wanafunzi wale na kuweza kuwaweka katika mazingira dini watafundisha, kwa sababu tumesoma kiasi, wanasoma watu na wanaelewa. Kwa hiyo wanaweza kuisaidia jamii kile ambacho hawakifahamu.
Na baada ya kurudi sasa, umefanikiwa kupata ile ticket kutoka kwa Msomali ukarudia Kenya.
Naam. Ndio.
Ulisema miongoni mwa mambo yaliyokushawishi kurudi ilikuwa ni baada ya shemeji yako kuambia rudi na dada yako rudi uweze kuoa.
Fanya nusra ya nao.
Ulifanikiwa?
Alhamdulillah.
Na jambo lilikuwa jepesi kiasi gani?
Ilitimia jepesi kabisa. Nilishangaa, hata ndugu zake wengi walishangaa na watu walishangaa kwa sababu ni likizo nikwambia ni ya miezi 3. Kwa hiyo niliporudi tayari mwezi mmoja ulishakatika.
Naam.
Kwa hiyo mwezi uliofuata nashukuru alhamdulillah yule binti, kwa sababu hata mimi nilibahatika kumfundisha wakati niko marhala za juu pale Chang'ombe, yeye alikuwa marhala za chini. Kwa hiyo nilibahatika kumfundisha na nilimuona alipokuwa bright, mashallah, mumtaza. Kwa hiyo na nilipokuja kusoma mimi masomoni sikuwa tunafuatiliana wala tulikuwa tena hatuna mawasiliano. Nasikia kumbe alikwenda, ndio baadaye nilikuja kujua kwamba alikwenda Nairobi, akasoma kule masomo ya kijamii na masomo ya dini, maana masuala ya kushona, sijui kufuma fuma na nini. Kwa hiyo siku narudi sasa, angalia kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye akawa amerudi.
Wakati huo unarudi naye kama amerudi. Na unarudi lengo kuja kufanya nusra, ulikuwa umemwekea hesabu yeye.
Hesabu yeye. Na sita akaniambia yuko masomoni anasoma, sijui kama atakuwa amesharudi wakati huo utakapokuja au itakuwa bado. Lakini tutafahamisha familia yao, haina shida. Kwa hiyo basi sawa. Lakini inawezekana sababu hichi ni kipindi chao cha likizo wanarudi. Kwa hiyo mashallah siku narudi na yeye kumbe akaja pale pale kwa sister. Nikasema kwanza kwa kipindi hicho nakumbuka sababu ni historia tunaelezea, alikuwa hata nikabu havai. Kwa tunamfundisha na nini, lakini siku anakuja pale kavaa nikabu, wewe sikumjua. Ndio akanifanyia surprise dada ya sister, akaniambia unamjua huyu? Nikamwambia simjui. Akaniambia ndio huyo mchumba wako. Nikamwambia mashallah basi kheri, kwa sababu sasa mimi tayari mtu wa sunna na nilikuwa napenda kuona mwanamke amejistiri. Kwa hiyo alipokuja katika hali nikazidi ile kumpenda zaidi. Kwa hiyo alhamdulillah, baada ya hapo kweli ndio shemeji yangu akafanya hizo processes za kupeleka posa ndani ya ule mwezi wa pili ambao wa likizo, ikakubalika haraka sana, tukafunga ndoa, wala haikuwa na gharama kubwa alhamdulillah, nikamaliza. Sasa ikaja changamoto katika pengine kusafiri wote, kwa hiyo nilishindwa. Kwa hiyo ikabidi nimwache pale pale kwa sister. Nilimwomba akasema basi mimi nitakaa naye na kwa mama yake, atakuwa anakwenda kukaa na mama yake vile vile, akasema haina shida. Kwa hiyo alhamdulillah nikawa nimerudi masomoni. Niliporudi masomoni nikakaa huo mwaka mmoja na mwaka mmoja takriban tena ndio nikamalizia, nikawa nimerudi kwa 2005 na 2006.
Wa kumalizia.
Kwa hiyo nikarudi, basi tukaendelea na maisha. Alhamdulillah mpaka tumeendelea na maisha na Allah akatujalia watoto watano kwa haraka kabisa.
Mashallah.
Yani kitu ambacho wengi ambao hiyo maneno yalikuwa yanasema wakati tukiwa Egypt, kulingana na vyakula watu wanavyokula kule na baadhi ya makhiriji ambao wamemaliza kule, waliomaliza kule graduate kule, walikuwa wanatolewa mfano baadhi ya masheikh wakitajwa kwa majina kabisa. Ukila bwana chakula cha Misri kule huwezi tena, huwezi kupata tena watoto. Kwa hiyo masheikh tuombee na dua tu, lakini Mwenyezi Mungu akikujalia unaweza kupata, lakini wengine hawapatikani. Kwa hiyo tulikuwa tunajihadhari kula vyakula vyao.
Wao wenyewe, lakini watoto walikuwa wanapata wapata.
Wa Misri wanapata na wako wengi sana.
Sasa kwa nini nyinyi msipate?
100 na takriban watu na au kwa sababu ni maneno nafikiri, na ile dhana, kwa sababu kuna hawa ambao pengine wamepata hiyo bahati mbaya ya kutopajaliwa watoto kutokana walisoma pale.
Kwa nini? Au ilikuwa tu ni maneno?
Kwa hiyo pengine ikafanya ndio mizani. Lakini kadari za Allah, tunajua yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha, Mwenyezi Mungu hujalia mtu kwa na watoto wa kike au wa kiume au anamchanganyia, wa yahabu liman wa yaj'alu man yasha waqima. Kwa hiyo ni kadari ya Allah. Kwa hiyo hicho mimi wala hakikuwa kinanitisha. Na hapo kwa kidogo tulikuwa tunajaribu kujizuia kwa sababu vyakula vyao kwa kweli ni tofauti. Vyakula Misri ni tambi inachanganywa na wali ambao una mafuta mengi, alafu na mchuzi wa nyama kuku wale wa kizungu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu sana kujaribu kujiepusha kula vile vyakula vyao moja kwa moja vya pale markaz.
Na mlikuwa mnahofia kwa sababu ya ule wingi wa mafuta au ilikuwa
Na ile aina ya chakula sisi tujazoea. Leo huko tuko tunazoea ile mihogo, tunazoea ugali, sijui wali, hakuna matunda.
Mlikuwa mnaishije sasa? Yaani mnaepuka, kuna mbadala au mlikuwa mnafanya?
Nabii sasa unanunua mchele wako mwenyewe alafu na mafuta, au utanunua na kuku wako mwenyewe, Unanunua jiko lako, unapika mwenyewe kiasi unachojua kwa kiwango unachoweka, unakula.
Unanunua jiko.
Kwa sababu kule Allah subhanallah, yani amejalia hakuna ile matunda original. Unajua wale wamefanya kitu kinaitwa istislahil aradhi. Yani wametengeneza ardhi iweze kuzalisha. Kwa hiyo hakuna yale mazao ya ambayo ni original. Huwezi kukuta ndizi alafu ukaikuta na harufu iliyo tuliyokuwa nayo sisi.
Ya ndizi huko.
Embe ukalikuta na harufu ya embe la huku linalotoka sijui Tanga wapi. Nanasi huwezi kukuta nanasi kubwa lenye ukubwa ule. Kule utakuta pengine ni matikiti kwa sababu ni ardhi ni jangwa na ndio imetengenezwa, ndio unaweza kukuta matikiti. Lakini kwa hiyo hata niliporejea, hata ile siku ya likizo kurudi, yani nilijua ni neema za Allah ziko namna gani. Nikiwa kwenye gari na kwenye nyumbani nilimwona mama mmoja amebeba beseni la ndizi na matunda, nilitamani niende nikamnyang'anye beseni zima. Yani unasikia ile harufu, hali ya hewa, kwa sababu huku kuna miti, kuna nini, kule hakuna miti, ni jangwa. Kwa hiyo mazingira yalikuwa ni ya shida kidogo, lakini kwa sababu ni kusoma, tumepambana kiasi kizuri, alhamdulillah, tukawa tumerejea.
Mkapambana naye. Mtu anayefuatilia mazungumzo yetu hivi sasa anaweza akawa kwa namna anavyokujua Sheikh Salim Shams na akisikia kwamba ulianza kuisoma dini baada ya kuhitimu kidato cha 4, anaweza ikawa ni akashangaa sana.
Ndio. Akashinda.
Nakumbuka nilifanya mazungumzo pia na Sheikh Haruna Matambo, naye akasema mpaka anamaliza shule ya msingi alikuwa hajasoma chochote katika dini, hata alifu.
Ndio. Hata alif. Ni kweli kabisa.
Sasa na wewe mpaka unamaliza kidato cha 4 ulikuwa hujasoma chochote katika dini.
Chochote kabisa. Naam.
Sasa kuanza kwako kusoma mpaka kufikia hatua ambayo umeweza kufikia, ukafanikiwa kwenda kusoma Azhar, ukafanikiwa ukahitimu mpaka hapa sasa hivi ambapo tuko na wewe Sheikh Salim Shams, watu wanakuona katika harakati za dawa na vitu kama hivyo.
Alhamdulillah. Naam.
Una kipi cha kueleza wale ambao pengine wanaweza kawa ni watu wenye kusitasita kwenye kuitafuta elimu ya dini kutokana na kujiona kwamba nimechelewa, dini bwana usome utotoni? Una kipi cha kueleza?
Naam, alhamdulillah, kwa sababu unajua Uislamu ni dini ambayo tuko sawa kwa sawa, yani watu tuko sawa, hasa pengine kwa vitu kama vile mavazi.
Naam.
Unaona, kila shekhe hata imamu anaweza kuwa na kanzu ambayo ni mbovu kuliko maamuma. Si kule ambako tuliotoka sisi kanisani huko, padri anakuwa na vazi tofauti kabisa na waumini, na limepambwa na marumaru na vitu gani, si na dhahabu, si na nini, hariri. Kwa hiyo alhamdulillah, Uislamu hicho kitu haukitaki. Yani sio kama mtu asipendeze, yani tunaweza kila mtu tuko free. Yani maana yake kuvaa fanya nini, alhamdulillah. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilinifanya mimi hasa pia nikapenda niendelee nisome ni baada ya kuwa tumeshasilimu sasa, tumevaa Uislamu, kupendelea kuvaa kanzu. Sasa kuvaa kanzu ikifika, hasa ikifika mwezi wa Ramadhani, maswali yanakuwa mengi sana. Mtu, Sheikh ya samani, jambo hili hivi na hivi na hivi inakuwaje hivi na hivi. Na hata wakati naingia hapa studio kuna vijana hapo walikuwa wanalalamika, wanaulizwa maswali na watu wakijua kwamba ni Waislamu ni mashehe, pengine kutokana na kuvaa kanzu na nini. Kwa hiyo hicho kitu, na watu wengine kunisemesha Kiarabu. Unaona, baadhi ya watu na rangi hizi tulizobahatika nazo kuzipata, mtu anajua ni Mwarabu, kwa hiyo ana hamu azungumze na wewe Kiarabu. Sasa anakuta hujui. Kwa hiyo chachu hiyo ndio ambayo ikawa inanifanya mimi na mimi sasa nisome kabisa, nisome Kiarabu chenyewe, nisome dini. Kwa hiyo ni suala la kwamba mtu kujituma. Ni suala la mtu kuwa na ile nia na ile hamu ya kile kitu. Mtu asijione kama kwamba mimi bwana sasa hivi pengine na miaka 30, 35, 40, 50 eti siwezi mimi nikasoma nikafahamu nikaelewa. Turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye amepewa wahai, tukumbuke kihistoria, anasema amepewa akiwa na miaka 40. Just imagine sasa hapo kwamba mtume anapewa unabii akiwa na miaka 40. Kwa hiyo maana yake alianza kusomeshwa hapo, sanuqri'uka fala tansa, ijapokuwa yeye ni tofauti na sisi katika kusomeshwa, sababu amefundishwa allamahu shadidul quwa, ambaye ni Jibril alayhi salam, na Allah mwenyewe akachukua hiyo nafasi kwamba tutakusomesha wala hutosahau, isipokuwa kila Allah anachotaka ukisahau utakisahau, tutakusahaulisha. Kwa hiyo pamoja na hivyo, lakini ule umri wake sisi ndicho sasa tunaangalia kile kigezo. Aliweza kuhifadhi Qur'ani yote, aliweza kuendesha umma wa Kiislamu, ameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo leo ndio yale ambayo nimekuta kule katika Injili, kitabu cha Kristo, Biblia inasema, Yesu anasema wacha msikae katika huzuni, inapasa mimi niondoke kwa sababu ile yule aliyoahidiwa kuja aje akae na ninyi, ambaye atakuwa ni Roho Mtakatifu, atakaa na ninyi hata milele, hata dahari. Unaona, na atawafundisheni yote kwa yote, na atanena kwa lugha moja.
Kwa kweli ukiangalia hiyo aya ni tafsiri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabisa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Roho Mtakatifu kweli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingawa Wakristo hata wakati huo ukiniuliza Roho Mtakatifu sasa ni nani, siwezi kukuambia ni nani, wala wao hawajui sasa hivi. Ati atakuja kukufundisheni mengi mengine. Yani mimi ningekufundisheni na mengi ya kuwafundisheni, Yesu anasema, lakini muda wangu umekwisha. Lakini huyu atakayekuja atawafundisheni yote kwa yote. Sasa nyinyi Wakristo tukiwauliza Yesu yani kitu gani kingine Roho Mtakatifu amekufundisheni kinyume na yale ambayo Yesu alishayafundisha? Hawana. Lakini ukija kumwangalia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo muda mchache, miaka 23, kwa sababu amepewa unabii akiwa na miaka 40, akaishi miaka hiyo 10, miaka 23, akafariki akiwa na miaka 63.
Naam.
Miaka 23. Kwa hiyo amefundisha yote kwa yote. Kukata kucha, jambo dogo kabisa pengine, au kuingia chooni, sijui kutoka chooni, kuingia kitandani, kuamka, kuchana nywele, kupiga mswaki, sijui kukoga.
Kila kitu.
Haya mambo ya kijamii tu ya kawaida. Sasa ndio mambo ya kidini. Hiyo ibada za swala zilivyofundishwa vizuri, taratibu za ibada ilivyokuwa zimenyooka, somo ya Ramadhani na nini, Ramadhani nini, muda wa kufuturu, muda wa kula daku, mashallah, hiyo zaka ilivyo, mambo magumu ya mirathi, sijui mambo ya kidola ya nchi ziendeshwe namna gani, amefundisha. Sasa angalia, huyu amefundisha yote kwa yote kweli, ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio Roho Mtakatifu, ambaye ni kweli huyu ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amefundisha miaka hiyo 23 kwa mtu ni kuweza kusoma mpaka ukafahamu ni mdogo kwa akili zetu sisi tulizokuwa nazo. Ndio maana watu mpaka wanakuja kuchanganyikiwa kwa maana masala ya kiakida haya. Nimekuta hata mijadala katika mitandao hii kwamba akida, kusema kwamba tauhidi imegawanyika katika sehemu tatu. Unamkuta mtu anajadili, anauliza swali kama unaona ni mjinga, kwa sababu ili sisi tuweze kuelewa, wanachuoni rahimahumullah ndio wametuwepesishia Uislamu, akaweka kuna fiqh, kuna tauhidi, kuna sira, kuna tafsiri, sijui nini, ili sisi tuweze kuelewa. Sisi sio kama masahaba walivyokuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa. Haya yote walifundishwa kwa wakati mmoja, lakini hii wamegawanya hawa wanachuoni kujua hii ni lugha, hii ni tauhidi, hii ni sira, ili sisi kwa sababu uwezo wetu wa kupokea vitu unahitaji mgawanyo wa namna hiyo uweze kuelewa hiki kinazungumzia nini. Lakini kwa hiyo vitu vinaingia sasa mpaka katika vitu vidogo kama hiyo tauhidi, ili mtu aelewe kwamba tauhidi hii inamzungumzia Allah yeye mwenyewe alivyokuwa ni mpweke, hana mshirika, hana nini, ndio inaitwa tauhidi al-uluhiyya. Ama tauhidi ar-rububiyya maana yake hii inamuelezea ambaye sasa anastahili kuabudiwa ni nani? Kwa sababu kuna wengine wanaabudia mizimu, sawa anampwekesha Allah, anajua Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, anafanya mambo yote, hapingi yote, lakini utamkuta anakwenda kuabudia kaburi.
Hapingi hayo.
Kwa hiyo mtu huyu kwa itikadi hii inaweza itamtoa katika Uislamu akiitikadi moja kwa moja kwamba lile kaburi ndilo ambalo linamsaidia. Kwa hiyo kwa hivi vitu ambavyo mmefundisha ni kwa muda mchache. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, kama kwa mujibu wa swali lako, yani watu wasijione kwamba amepoteza muda. Mashallah, tunaona katika hata mashindano ya Qur'ani kuna kina bibi kabisa wameanza kuhifadhi Qur'ani na wengine wamehifadhi hata msahafu. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusione kwamba muda umepotea, tuingie madarasani tusome, na inshallah Allah atatujalia kuwa ni wenye kufanikiwa biidhnillah tabaraka wa taala.
Amin. Kipaimara na komunio ulipokea ukiwa na umri gani?
Nafikiri kwenye miaka hiyo ya 13, 14, unaona bado nikiwa ni mdogo, lakini ndio wanaanza kusomesha hiyo miaka.
Okay.
La, hakuna kinachofundishwa hata mpaka unaambiwa unapata kipaimara wala hujui ni kwa sababu gani, kwa sababu hamna ile ya mashallah, yani Uislamu ni dini nzuri sana kwamba utafundishwa vitu fulani ambavyo vitakujenga katika akida salim. Kwa hiyo ni muda huo ambao ni masomo ambayo yanakuweka tu katika kwamba ni umepokea ile misingi ya mafundisho ya dini ya hasa ni Roman Catholics ambao ndio wana itikadi hiyo miaka ya nyuma hiyo.
Ni jambo gani ambalo ukilikumbuka kabla hujaja kwenye Uislamu, ukilikumbuka unazidi kumshukuru Allah kwa neema hii ya Uislamu?
Ni vile ambavyo tulikuwa tunaishi kama vile wanyama kwa kweli. Kula wanyama kama hao nguruwe, ijapokuwa baba naye alikuwa kwa sababu ni msomi, alikuwa hapendi sana vitu kama vile ulevi, alikuwa anakataza kabisa pombe. Lakini vitu ambavyo wakati mwingine unakuta kwa sababu ni jamii ambayo unaishi nayo, unajikuta wakati mwingine unakula, unakunywa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najisikia vibaya kwa sababu, lakini alhamdulillah, kwa sababu sio kwa kiwango kile ambacho mzee alikuwa Hana itikadi ya vile moja kwa moja. Na sisi hata kibinadamu unajua Allah pengine alishatuweka katika mazingira ya fitra ya kimaumbile. Kwa hivyo tulikuwa hatuvipendi kwenye asili yetu. Kwa hiyo hatukuvitumia sana kwa maana hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikikumbuka pamoja na jinsi ambavyo uhuru wa kule, maana yake dada zetu wale mavazi walikuwa wanavaa, unaona? Sasa nikiangalia kwamba sasa wanajistiri, wanavaa vizuri, mashaallah, ni kwamba ni vitu vinaniweka katika mazingira kwamba ile kutokujua vile vile kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani, kuwajua manabii wote, unaona kwamba hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu na ni walikuwa katika ardhi hizi. Mimi wakati mwingine nilikuwa nikidhani pengine nikisikia Yesu, nikisikia ni huko mbinguni. Walikuwa pengine mbinguni tu huko, walikuwa huko na, lakini kumbe ni maisha yalikuwa katika watu wakiishi katika ulimwengu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikivikumbuka nasema alhamdulillah kwamba sasa nipo katika dini ya Allah, dini ambayo ni nyepesi kabisa, safi kabisa, ambayo najiona kabisa kwamba sasa nazungumza na Mwenyezi Mungu na biidhnillah tutakuwa ni wenye kunusurika.
Katika safari yako yote ni jambo gani ambalo hutolisahau au ni kumbukumbu gani ambayo unasema hii hii wallahi haitonitoka kichwani kiharaka yani?
Kimasomo au kwa ujumla
Kwa ujumla, kuanzia kwa ujumla wake, kuanzia kurudi katika Uislamu
ni hiyo na kurudi katika Uislamu maana ni
na masomo, safari yako yote mpaka kuweza kufikia hatua hii ambayo uko nayo leo, jambo lipi zuri lakini ambayo ukilikumbuka unasema hili siwezi kulisahau?
na ni hii safari ya kuupata Uislamu kwa kweli. Yani siwezi nikasahau wala nikawa nimekata, yani nimesikitika bali na masikitiko kwamba nimeingia sehemu ambayo sio. La, ni sehemu nzuri na ni kitu ambacho nimekipenda sana, na Uislamu mashallah nimeupenda alhamdulillah. Kwa hiyo sina masikitiko wala sina majuto ya kwamba labda nimepoteza muda mwingi, pengine saizi nilikuwa na kazi nyingi kubwa, la pengine nilikuwa na maisha makubwa na nini, nimechelewa pengine kupata watoto, watoto wangu bado wadogo, la. Lakini yote nashukuru ni kwamba nafurahi ni kwamba nipo katika Uislamu.
Sawa sawa. Baada ya Allah, kwa maana ya kadari yake alishakadiria haya yaje kutokea kwako. Mtu ambaye alikuwa na chachu kubwa ya kupelekea haya baada ya Allah ni shemeji yako, sababu ndio alikwambia achana na kutafuta kazi, achana na hivi, njoo usome, akakuelezea.
Sahihi. Kweli.
Yeye alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu ukiona mtu anamhimiza mtu asome tena masomo ya elimu ya dini haswa katika miaka hiyo, alikuwa ni mtu wa aina gani huyu?
Shemeji yangu huyu mashaallah ni anatokea visiwani. Kwa hiyo kule asili yao manake ni Uislamu. Lakini hata hivyo na yeye alikuwa ni mchanga katika dini, lakini alipendelea hiyo kheri kubwa kwamba tuweze ni yeye mwenyewe vile ajifunze kwangu mimi baada ya hapo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa mashallah na msimamo wa dini na aliishi mazingira ya kupenda Uislamu. Kwa hiyo mara nyingi hata yeye mwenyewe kwa sababu niko kwake pale, alikuwa anapenda kusikiliza CD nini zile cassette za Sheikh Nasr Bachu, Muhammad Nasr Bachu.
Bachu, naam.
Kwa hiyo alikuwa anazisikiliza zile mara nyingi. Kwa hiyo na zile nazo mimi kwa ndo fursa ya kuzisikiliza. Kwa hiyo zilinisaidia vile vile sana sana kuweza kujua ile manhaji sahihi ya Uislamu ya Sheikh Nasr Bachu, Allah amrehemu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni msimamo wa sunna na alishikamana na kitabu na sunna walhamdulillah kwa kiwango kikubwa, na juhudi yake kubwa hata hao walimu ambao alikuwa anapeleka kusoma kwao hapa Tanzania walikuwa ni hao watu wa sunna. Kwa hiyo kama Sheikh Rajab Mnenge na yeye mwenyewe alikuwa ananichukua. Tena bwana kuna shekhe wetu mzuri. Kwa hiyo ikawa tunasoma kwake na yeye yupo anasoma, tunasoma pamoja. Na mwisho wa siku tukitoka darasani tunakuwa tuko naye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu msimamo mzuri mashallah, mpaka sasa hivi tunasema anajitahidi katika kutekeleza mafundisho ya Mola wake.
No. Lakini hakusoma, hakwenda kusoma kwa hatua za juu kama ambavyo ulifanikiwa kwenda kusoma.
Hakwenda kusoma. Hapana. Tulifanikiwa alhamdulillah. Yeye hapana, yeye hakufanikiwa.
Kwenda kusoma. Sawa sawa. Shekhe, tunafika fika ukingoni mwa mazungumzo yetu, so muda nao unasogea.
Inshallah. Sahihi.
Nasaha zako ni zipi? Kwa kwanza, kwa watu ambao ni Muslim, kwa maana ndio wamesilimu, ndio wameingia katika Uislamu na pengine wanakuwa na hofu ile woga wa kuisoma dini, kwa sababu mtu anaangalia msingi wake, akitazama maandishi ya Kiarabu, akitazama anapata hofu ya kuona kama itakuwa ni elimu ambayo ni nzito kujifunza.
Okay. Hofu.
Nasaha zako kwa kundi hili la watu ni zipi?
Mashaallah.
Na kama kweli mtu amesilimu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ile raghba au ile mapenzi ya kile kitu lazima atakuwa nayo. Achilia mbali wale wengine ambao pengine wamesilimu kwa sababu ya kutafuta mke au kutafuta mume, ile ambalo hata mimi mara nyingi nikiwashauri watu wanataka kwamba nataka kusilimu, kwa nini unataka kusilimu?
Mume.
Nimependa tu Uislamu. Sio umesilimu kwa sababu ya kupenda, umempenda binti fulani ambao umeambiwa bila kuwa Muislamu huwezi kupewa mke.
Huwezi.
Anaambia pengine hapana. Kwa hiyo nikamwambia kama ni hivyo basi jambo la kheri.
Naam.
Ingawa si kwamba kama mtu kapenda binti alafu anataka kusilimu usimsilimishe. La, watu wasilimu sawa, alhamdulillah, lakini mara nyingi mtu ambaye amesilimu kwa kuijua haki, maana kujua hizi tofauti ya Uislamu na Ukristo ni jambo la kheri. Kwa hiyo kama wameshaingia katika Uislamu ni mwepesi sana katika kusoma. Yaani mashallah mimi nimesoma hizo masomo ya form 1 mpaka sijui form 4 kuanzia primary huko. Masomo kama English, kuisoma lugha ya Kiingereza imenichukua muda mrefu sana kuweza kuelewa elewa baadhi zile sijui tense na vitu kama hivi.
Tense na vitu kama
Lakini Kiarabu ni chepesi. Ingawa nacho kina ugumu wake kidogo, lakini sio hivyo, kwa sababu kwa asilimia kubwa ya Kiarabu ni Kiswahili na kimejipanga vizuri. Yani wanachuoni au waandishi wa hizi lugha ya Kiarabu wameweka katika msingi mzuri sana ukifuatilia. Kwa maana ile formula kuanzia mwanzo, kuanza kusoma alifu, kuja kuchanganya mpaka kuja kuweza kuunga sentensi, kuja kuzungumza, hata kule kuzungumza tu ni kazi nyepesi sana. Watu wasiogope kabisa. Ni nia tu, innamal a'malu binniyat, kwamba ukitiania kwamba mimi nataka niweze kuelewa hichi kitu nikifahamu vizuri, basi biidhnillah na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maana ni kumuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akushereheshe kifua chako, akufungulie na yale kile ambacho ni cha kheri, akupe ilmi manfaa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Naona kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba unipe elimu yenye manufaa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia. Kwa hiyo wasikate tamaa. Alafu ni kwa sababu utakaposoma sasa utajua tofauti ya kule ulikotoka na huku ulipo. Unaona, kwa sababu ukibaki kule kule na dalili zako ukawa unatumia ni katika vitabu hivi vya Kiyahudi, vya Kinasara, pengine Biblia na Injili na nini, ukaacha kuijua Qur'ani, ukaacha kujua Sunna, ni jambo la hatari. Unaweza ukachanganya, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukarudi kule kule kwenye Ukristo. Unaona, matokeo yake yanakuwa ni haya. Kwa hiyo ni vizuri wapambane waweze kuweza kuyafanya yale ambayo kusoma, kuweza kuijua vizuri Uislamu, kujua lugha hii ya Kiarabu, kwa sababu asilimia kubwa bado ya mafundisho ya Uislamu yamo katika lugha ya Kiarabu. Yani wanachuoni katika tafsiri bado ni wachache wameweka katika lugha tofauti tofauti, lakini vitabu vingi za tafsiri nzuri nzuri bado zipo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wasikate tamaa, wajibidishe.
Sawa sawa. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea uzito sana wazazi kuweza kusimama kidete kuhakikisha watoto wao wanaisoma dini ni ile hali ya kuona kwamba mtoto anasoma dini awe nani. Yaani dhana ya kuona hatasoma awe shekhe tu. Kwa bahati nzuri umeisoma dini na mpaka sasa hivi elimu yako ya dini ndio miongoni mwa sababu zako za kupata riziki. Umeajiriwa kwa vyeti hivyo vya elimu ya dini.
Alhamdulillah. Sahihi.
Na una lipi la kueleza wazazi ambao wana dhana kama hizi kichwani mwao kwamba mtoto anasoma dini halafu aje kuwa nani, vitu kama hivyo?
Ni masikitiko makubwa kwa kweli kwa Ibilisi ambaye anawachezea watu kudhania namna hiyo. Ndio maana baadhi ya wazazi wengi kwa masala ya madrasa wanakuwa ni wazito sana. Walimu wengi wanalalamika kwamba watoto tumeweka hata ada ni 1000 pengine kwa kiwango chetu hiki, lakini wazazi hawalipi. Lakini wanawapeleka katika masekula, mashule hayo ya private, wanalipa hela nyingi tu na wala hawahimizi watoto kwenda kusoma.
Hawaleti watoto. No.
Kwa hiyo huyu ni Ibilisi, shetani lain, ambaye anajaribu kuwachezea wazazi hasa kuweza kufikia katika fikra za namna hiyo. Kwa hakika ni kwamba kusoma, maana elimu ya dini ya akhera ndio msingi wa kwanza, ndio jambo la mwanzo kabisa. Haya, hii akhera, hii dunia hii ni vitu vya kupita. Hatusemi kwamba elimu ya dunia watu wasisome, watu wasome, kwa sababu wala tansa nasibaka minad dunya. Allah anasema wala msisahau, msipotezee sehemu yenu ya dunia. Pambaneni kuweza kuendesha haya maisha ya kidunia, mambo ya madaktari, mambo ya uhandisi, si ujenzi na vitu vya namna hii vinahitaji usome. Kwa hiyo wawepo watu namna hiyo, lakini pamoja na kuwa na watu namna hiyo, hao wanafanya kazi hizo wasitelekeze akhira yao, kwa sababu haya maisha ya kidunia, hata ukiingia kaburini hautaulizwa.
Tunasoma katika zile usulu thalatha, misingi mitatu ambayo mwanadamu anatakiwa ayaishi. La kwanza ni mtu kumjua Mola wake. La pili ni mtu kuijua dini yake. Na la tatu ni mtu kumjua nabii wake. Kwa hiyo sasa kaburini ukiingia hutoulizwa what is biology, what is chemistry, sijui daktari ulikuwa unatibu meno kwa nani, hautaulizwa hayo. Kwa hiyo msingi hasa, kwa sababu na ni maisha haya ya kidunia ni mafupi. Maana yake watu wataishi maisha mafupi, tunaishi maisha mafupi. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 aqalluhum ma yujawizuha. Kwa maana umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70, wachache wanaovuka. Kwa hiyo huu umri ndio wa kuishi duniani. Na unakuja kuhesabu wakati mwingine unaanzia baada ya miaka 20 pengine. Kwa hiyo unakuta miaka 40 tu pengine ndio ukaishi katika hii dunia. Utaondoka dunia hii, utaingia kaburini, na ukiingia kaburini sasa unaanza masafari ya akhera ambayo pengine mtu alikimbia. Kwa hiyo elimu utaulizwa na jinsi uliyaishi haya maisha, hii misingi mitatu, na ndio maswali ya kaburini kama tulivyofundisha katika masala ya kiakida, ni kwamba duniani unatakiwa uyaishi haya masala matatu.
Naam.
Umjue Mola wako, ujue dini yako na umjue mnabii wako, na uwaishi, yani uishi katika kumpwekesha Allah, uishi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uishi katika Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu ukiingia kaburini hayo ndio maswali matatu utakaoulizwa. Nani Mola wako? Unaona? Sasa kama ulimuishi vizuri Allah, utamjibu vizuri. Allahu Rabbi, Mola wangu ni Allah. Man nabiyuka? Nabii wako alikuwa ni nani? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ulimtii, ulimfuata na ukatekeleza maamrisho yake na ukaacha makatazo yake. Na la tatu, mal Islam, madinuka, utauliza dini yako dini gani? Useme dini yangu ni Uislamu. Kwa hiyo watu wasipoteze muda mwingi katika kuwashughulikia watoto kuisoma dunia tu, wajitahidi sana hizi madrasa, na wazazi nao hali kadhalika, tenge muda wao kabisa kwa ajili ya kutafuta akhera yao. Sio tu kwa kuuliza maswali pengine katika vipindi kama tunavyoendesha hivi, haitoshelezi. Tunawaambia na mara nyingi kwamba watu watenge muda waende misikitini, na mashekhe ambao wamesoma watu wathaminiwe, wawajali wanachuoni. Kama kuna shekhe katika eneo husika ambaye ni mwanachuoni amesoma, atengenezwe mazingira ambayo pengine atajaliwa hata pengine kwa baada ya mwezi apewe 200,000 300,000 ambayo itamsaidia. Sisi tunafanya hizo kazi za dawa mara nyingi. Tumekuwa tunapewa, mtu anapewa kwa mwezi unapewa 80,000, 100,000. Na wewe unajiandaa, unakuja unafundisha. Sasa utajiandaaje vizuri darasa lako uliandaa vizuri na tumboni hakuna kitu na watoto wanataka na kodi ya nyumba wanadaiwa. Hiyo 80,000 itakuja kumsaidia mtu kitu?
Yes.
Haiwezekani. Kwa hiyo kumekuwa kuna dharau fulani kwa watu wanafanya hivyo, lakini qadara ya Allah subhanahu wa ta'ala tunasema, na ndio dini ya Allah inavyokwenda. Yani wakati mwingine hata kuna bwana mmoja nipakia kwenye bodaboda, nikawa namsimulia masala ya dini, akawa amependa, akawa wewe ni msomi mzuri mbona, alafu unapanda daladala, ingekuwa ni huko ni kanisani, ungekuwa ni padri wewe, ungekuwa ni kwenye gari yako kabisa. Nikamwambia ni sawa, lakini dini yangu ingekuwa wapi? Na hiyo ndio maisha unayoona hivi sasa. Ukiangalia makanisa walivyokuwa na university makubwa na mazuri, walivyo na mashule ambayo yanafaulisha, utaona na hata matangazo yakitoka katika vyombo vya habari, wana mashule mazuri, wana kila kitu, wana mahospitali makubwa, maoperation wanafanya nini, lakini iko wapi dini yao? Uislamu hatuna hivyo vitu, wala watu wasikate tamaa kwa maana hiyo. Lakini tuna itikadi ambayo ni sahihi, ambayo tupo tuna Uislamu wetu, kwa hiyo tunajivunia hilo. Lakini pamoja na hayo bado inatakiwa kuthamini wale watu wetu wa dini na kuweza kuwajali, kuweza kuichukua dini vizuri, na wala tusikate tamaa katika kupata elimu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusome vizuri na inshallah akhira yetu itakuwa nzuri. Wallahu a'lam.
Watoto watano ambao kwenu na alhamdulillah wote mlirudi mkawa Waislamu.
Mashallah.
Vipi mzee, Allah alijalia akarudi?
Amri. Hapana. Kwa masikitiko ni kwamba hakufanikiwa kurejea, na sisi tumekuwa tumefanya jitihada kubwa sana ya kutaka kumrejesha, lakini alishalishwa ile wa ushiribu bila ijla walilishwa ile nyama yule ng'ombe wa Kiyahudi sijui, kwa maana alikataa. Kwa hiyo mpaka hata akiwa hospitalini au kabla ya kuumwa, tulipokuwa tunamsimulia masala ya Uislamu na nini, alilishwa zile fikra za wanaita saikolojia sijui maana yake, yaani mtu anakufundisha vitu kwa nadharia ya kiakili. Kwa hiyo alikuwa anasema ya kwamba Ukristo, yeye mwenyewe hata Ukristo alikuwa hauthamini tena, anaona ni hizi ni mbinu za wazungu, walikuja huku kwetu kutaka kutuibia mali zetu, wakatuletea shanga sijui na nini, kumbe wanakuja kuchukua dhahabu zetu, wakachukua wazee wetu watumwa, wakapeleka kwao kwa ajili ya mashamba yao. Naona baadaye wamekaa wao Wakaona Waarabu nao wakatafuta mbinu zao, wakaja na wao wakaleta dini yao, sio wakasema ni Uislamu.
Uislamu.
Oh, sijui wana propaganda zile zile, wanasema ni propaganda zile zile kwamba ukiiba ni dhambi, utaingia motoni. Wao wanachukua mali zetu. Alafu wao wanatuambia tukiiba tutapata dhambi. Waarabu nao wakaja hivyo hivyo. Wakachukua mali zetu, wakachukua nini, wakadai kwamba kuiba ni madhambi, sijui utaingia motoni, ukimtii Mwarabu utaingia peponi. Kwa hiyo unaona hii athari ndio ilimwathiri. Na hiyo ukiangalia ndio mnaita nini, ni saikolojia au si mnaita ni kuna elimu yake hiyo. Maana yake falsafa. Ni falsafa hizi inaitwa. Kwa maana inamjenga mtu kumuonyesha katika picha ambayo anahisi ni kweli. Lakini kumbe sio ukweli. Uislamu sio hivyo. Inawezekana hao wazungu na nini waliokuja walitumia dini katika kutuibia kweli. Lakini Uislamu ukiangalia na maisha waliokuja Waarabu, hata walikuja mpaka Dar es Salaam inaitwa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo na watu wake wakawa wapokea vizuri wakazi wa hapa, ni kutokana na ile mafundisho mazuri ya Uislamu. Ndio maana hata watu wengi wanasilimu kutokana na ule ukweli na nadharia na picha ya nje na ndani ya Uislamu. Kwa hiyo mzee alikataa na mpaka akawa amefariki katika huo Ukristo wake, na sisi tulihudhuria alhamdulillah. Tukahudhuria mpaka na mazishi, na hata watu walitushangaa sababu mashallah tulikwenda na kanzu zetu na vilemba tulikuwa tumevaa hospitalini. Wanashangaa, baba huyu mbona Mkristo? Watoto wake wako namna hii. Ambaye ndio huyu ndio Uislamu, yeye baba hataki. Kwa hiyo mpaka amefariki, wakamchukua wakaenda wakamzika wenyewe. Basi na sisi tukahudhuria, tukajaribu sana kufanya darasa la kuweza kuelimisha pale na nini. Wengi walikuwa wanaukubali Uislamu alhamdulillah, lakini bado inahitajika hiyo kazi ya dawa kutokana na majukumu tulishindwa kwenda, lakini amefariki katika imani yake ya Ukristo.
Na katika nyinyi watano wa kiume?
Wawili.
Wawili wa kiume.
Tuko wawili na watatu wa kike.
Dada zenu wa kike.
Alhamdulillah.
Mwenzio hakusoma sana dini kama baba.
Hajasoma, lakini sasa anajibidisha mashallah. Na yeye alichelewa kurudi katika Uislamu.
Yeye alichelewa kabla ya wewe ulitangulia.
Nilitangulia mimi. Cha kufurahisha ni kwamba baadaye na yeye alikuwa ananyoa ndevu, hata kuswali alikuwa swali. Miaka hii kuanzia miaka ya 90 2000 amerudi vizuri sana mashallah.
Mashallah.
Anasoma ndevu kafuga sasa hivi, ya zina mvi sasa nyingi zaidi. Unaona, lakini mashallah anavaa kanzu yake suna, mtu asuna kabisa.
Mashallah.
Na mkali kweli kwenye group letu la familia, ni mkali watu kuchezea dini ya Allah. Tukasema alhamdulillah. Kwa hiyo namshukuru Allah subhanahu atupe mwisho mwema sote.
Mashallah. Amina, amina.
Amina.
Sheikh Salim, tukushukuru sana kwa kuweza kushiriki nasi kwenye Ncha Kali.
Alhamdulillah.
Shukran sana, Allah akulipe kila la kheri, na tuombe Allah ajalie haya mazungumzo yetu yakanufaishe ambao wameyasikiliza.
Amina, amina. Sote inshallah.
Kwa dakika moja mwisho kuhitimisha kabisa mazungumzo yetu, nasaha zako kwa umma kwa ujumla ni zipi?
Amina inshallah. Naam. Naam. Napenda pengine kuna watu pengine bado wananijua, pengine rafiki zangu na ndugu zangu bado katika dini ya Ukristo. Kwa kweli wajaribu kusoma tena mara nyingi na zaidi na kufuatilia. Na mpaka hivi sasa kuna mijadala mingi inaendelea katika mitandao, kama kuna bwana mmoja anaitwa Francis Ndacha pamoja na Mkristo mwenzie bwana Mkemwa, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mkemwa naye. Kwa hiyo unaona hapa sasa wameingia katika msuguano. Huyu Ndacha alikuwa na msimamo kwamba Mungu ni mmoja amegawanyika sehemu tatu. Lakini amekuwa anafanya mihadhara na ndugu zetu wa kiimani Waislamu, kina Mazinge na kina Dr.
Kina Mazinge na
Sule hao. Kwa hiyo mwisho wa siku amekuja kuhisi hapana, si sahihi kwa kuna Mungu labda ni kuna Mungu, Yesu ni Mungu na yeye na kuna Mungu mwingine, sasa ni Mungu wawili hawa.
Watatu.
Kwa hiyo imempelekea amevua hiyo, amebakia kusema tu Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hana umungu, sio Mungu. Kwa hiyo amevunja nusu ya safari kuja katika Uislamu. Kwa hiyo na yule Mkemwa ndo amebaki katika itikadi hiyo na wengine ambao wana itikadi mpaka mwisho wa siku anazungumza maneno mazito kwamba huu Utatu Mtakatifu ni ushoga, neno ambalo hata Waislamu huwa walitumia. Kwa hiyo imewakasirisha, lakini anachosema ni kwamba ni kwa sababu watu wana itikadi kwamba mwanamume anaweza kuishi na mwanamume mwenzie, na kwenye Ukristo unaweza kuwa katika itikadi hiyo, na viongozi wanaamrisha hivyo vitu. Unaona, ndoa zinafungwa makanisani wanaume kwa wanaume. Kwa hiyo anasema huu ni ushoga wote huu. Kwa hiyo amechukulia kwa maana hiyo. Lakini sisi haturuhusiwi katika dini kuweza kuwatuhumu watu katika matusi ya namna hiyo wakati tunawalingania, kwa sababu Uislamu unatukataza. Mtume anasema msiwatukanie wale ambao wanaabudia katika dini nyingine, alafu wakatukania nyie dini yenu ya haki. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tunawanasihi waweze kusoma vizuri dini hiyo na kuwaomba wasome vizuri, waweze kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, upweke wake, wajue kwamba Nabii Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wamfuate.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa Waislamu wote kwa ujumla ni kwamba tunahitajika kusoma kwa kweli.
Dini hii ni dini ya kisomi. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kuambie Muhammad, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Maana yake naitia watu kwa ilmu. Yani dini inataka kusoma mambo yote uyafanyayo, kila kitu unachokifanya, alhamdulillah. Na ndio athari ambayo inawafanya watu wengi, hata kipindi tunachokiendesha cha Uliza Ujibiwe, mpaka watoto wadogo wanauliza. Juzi katika kipindi changu na mtoto kaniuliza, paka wangu amekula kifaranga, ni muue? Unaona? Ni picha nzuri kwamba badala ya kuchukua hatua yeye mwenyewe kumpiga yule paka akamuua, anaona je, Uislamu unaniruhusu?
Anapata mashaka kwanza, itakuwa sahihi?
Alafu nikamjulisha kwamba hapana, inawezekana paka wako umemwacha na njaa siku nyingi, kwa hiyo ameweza kuchukua kile ambacho kiko karibu yake. Lakini asili ya paka hali kitu cha nyumbani. Hata kama ni samaki umemweka juu ya meza, mpaka amchukue muibe, ni baada ya kuchunguza mazingira haya ya usalama kwa kiasi gani. Lakini akiona una mzingira umemzuia, hachukui. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapendezesha ni kwamba ni kweli karibia kila kitu kinahitaji kusoma. Kwa hivyo tujitahidi tusome na tuweze kufanyia kila kitu ambacho tutajua tumefundishwa na Allah kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukifanyie kazi, tushikamane na kitabu na sunna kwa ufahamu wa masala, kwa masala, maana kwa ufahamu wa masahaba wa mtume wa Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam, ili mwisho wa siku akhira yetu iwe ni nzuri na tupate pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh Salim, shukran sana kwa kuweza kushiriki nasi kwenye Ncha Kali Podcast. Msikilizaji na mtazamaji wa Ncha Kali Podcast, huyu alikuwa ni Sheikh Salim Shams ambaye tumezungumza naye mengi sana katika podcast yetu ya leo, na bila shaka kuna mengi sana katika mazungumzo haya tuliyofanya utaweza kunufaika nayo. Mimi naitwa Rajab Msami. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada, na mwisho wa podcast hii ndio mwanzo wa podcast nyingine ambayo itakujia. Baada ya kusema hayo, tunakuaga kukwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.